Moja kwa moja tuanze kuangazia dawa ya mvuto kwenye biashara. Unafanya biashara na ungependa biashara yako iwe na mvuto, basi nikwambie, chukua mchele. Unafahamu mchele? Chukua mchele, usage uwe laini. Pia tafuta mdalasini, pia tafuta chumvi ya mawe, pia tafuta na takataka za sokoni au stendi, pia tafuta na tumbaku, pia tafuta na nyoya refu la kuku jogoo, lile nyoya la mkiani. Ukisha vipata vitu vyote hivyo, visage kwa pamoja: mchele, mdalasini, chumvi ya mawe, takataka za sokoni ama stendi, tumbaku, nyoya refu la kuku aina ya jogoo, lile la mkiani. Ukipata vyote visage kwa pamoja. Matumizi yake sasa, hiyo dawa yako utachanganya na asali, alafu kisha changanya, uwe unachoma kwenye biashara yako huku ukinuizia kuita wateja. Fanya hivyo kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, ama asubuhi na mchana. Nuizia kuita wateja, biashara yako ionekane, mambo yaweze kwenda uzuri, utaona mafanikio makubwa sana. Na kama wewe biashara yako ni ya kutembeza, hiyo dawa yako changanya na asali, alafu funga kwenye kitambaa cheupe, weka mfukoni, nenda kwenye mizunguko yako. Biashara ambayo unafanya itatoka sana, na mwisho wa siku utakuja hapa kuleta majibu. Pia nikupe dawa nyingine ya mvuto wa wateja kwenye biashara, lakini pia hii ni kinga ya chuma ulete. Ni mvuto, lakini pia ni kinga nzuri ya chuma ulete. Tafuta vitu vifuatavyo: gamba la kakakuona, punje tatu za kitunguu swaumu, chumvi ya mawe, mchele kidogo na mdalasini kidogo. Ukisha vipata vyote hivyo, vifunge kwenye kitambaa cheupe. Baada ya hapo, weka sehemu unayowekaga pesa zako. Hakika utavuta wateja wengi. Pia chuma ulete haiwezi kuchukua hela zako. Tumia hivyo. Kama kuna chuma ulete haiwezi kufua dafu, itadunda tu. Lakini pia kama unafanya biashara ya kutembeza, tumia hiyo, weka kwenye begi lako ama kwenye mfuko wako, tembea na biashara yako, itatoka sana. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nikupe faida kiduchu za chumvi ya mawe. Unaifahamu chumvi ya mawe iko na faida kemkem, lakini leo nikupe faida kidogo ya chumvi ya mawe. Ukiisaga chumvi ya mawe pamoja na pilipili zile ndefu maarufu pilipili kichaa, halafu ukafunga kwenye kitambaa cheupe, halafu ukaweka kwenye mfuko wako au kwenye begi lako au ukaweka kwenye kiatu chako, basi utakwenda kupata faida zifuatazo. Chumvi ya mawe ile ukaisaga, ukachukua pia pilipili kichaa, ukafunga kwa pamoja kwenye kitambaa cheupe. Hicho kitambaa ukaweka kwenye mfuko wako, kwenye begi lako au kwenye kiatu chako kavalia, utapata faida kemkem. Mojawapo, kama utafanya hivyo, ukienda kuomba kazi utapata kiurahisi zaidi. Mbili, ukienda kuomba msaada popote utapata kiurahisi zaidi. Lakini ukifanya hivyo, faida yake nyingine, ukienda kumfuata mtu unayemdai, basi atakupatia mzigo wako. Lakini pia faida yake nyingine, utafurahiwa na watu. Lakini kingine, faida nyingine, utakumbukwa na kuthaminiwa na watu waliokuwa wamekusahau. Chumvi ya mawe ukiipata, ukaisaga, ukachanganya na pilipili kichaa, alafu ukafunga kwenye kitambaa cheupe, ukaweka kwenye mfuko wako, begi ama kwenye kiatu chako, mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Kingine nikupe hapa dawa ya kupata ujauzito na kufungua mirija ya uzazi na kumaliza tatizo la chango kwa akina mama. Tafuta mizizi ya mimea ifuatayo. Tafuta mkunde pori, mziwaziwa, mizizi ya mtulatula, majani ya mzungwa, magome ya mkorosho. Tafuta pia kivumbasi. Ukishapata mizizi yote ya hiyo mimea, ichanganye pamoja, alafu chemsha. Baada ya hapo, ikishachemka vizuri, ipua, uwe unakunywa kikombe cha chai cha hiyo dawa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 30, utashika ujauzito. Kunywa zako asubuhi, mchana, jioni, huo mchanganyiko ni dawa nzuri ambayo imewasaidia watu wengi mno. Nikupe tiba nyingine, Tiba kwa kutumia mmea wa mziwaziwa. Unaufahamu mmea wa mziwaziwa? Ni mmea fulani hivi mdogodogo, majani fulani hivi madogo madogo mithili ya maua ya saa nne. Yenyewe sio makubwa, madogo hivi. Ukikata jani lake, ukivunja vitawi vyake vinatoa utomvu. Sasa kama haujui mmea wa mziwaziwa, waulize wanaoujua. Kwa mwanamke asiyeshika ujauzito, pia kama anasumbuliwa na chango, labda anataka kuzibua mirija ya uzazi, ama nia ni kusogeza kizazi kiwe karibu, ama nia ni kurutubisha mayai, tumia dawa hii. Tafuta mmea wa mziwaziwa, ng'oa huo mmea. Ukisha ung'oa, ponda ponda majani yake hadi yawe laini. Yakisha kuwa laini, changanya na maziwa fresh kikombe kimoja, alafu chemsha. Ukisha chemsha, ipua, uwe unakunywa kijiko kimoja cha chakula kutwa mara moja kwa muda wa siku 3. Na uwe unatumia hivyo ukiwa kwenye siku zako. Upo kwenye siku zako ndipo utumie dawa hii, kunywa kijiko kimoja kutwa mara moja kwa muda wa siku 3. Utapata faida. Kama una chango linakusumbua, unataka uzibue mirija ya uzazi, kizazi kisogee karibu, kurutubisha mayai, dawa hii ni nzuri. Lakini pia mmea wa mziwaziwa ni dawa nzuri kwa wale wote wanaosumbuliwa na matatizo ya macho. Macho yanauma, macho hayaoni vizuri, macho yanatoa machozi. Tafuta mmea wa mziwaziwa, kata vitawi vya huo mmea. Ukikata vitawi vya mmea wa mziwaziwa, kuna utomvu unatoka kama maziwa maziwa fulani hivi yanatoka kwenye huo mmea. Sasa hayo maziwa maziwa ama viutomvu hivyo, changanya na maji ya umande, maji ya umande yale, changanya pamoja. Alafu jiwekee kwenye macho kutwa mara 3, asubuhi, mchana, jioni. Kila jicho weka tone moja tu ya huo mchanganyiko. Utomvu wa mmea wa mziwaziwa pamoja na maji ya umande, changanya, then weka kwenye jicho lako. Wengi wamepona ndani ya siku 7 hadi 14. Kama ulikuwa hauoni vizuri, utaanza kuona. Macho yalikuwa yanauma, yatakaa sawa. Yanatoa machozi, yataacha kutoa machozi. Nikupe hapa dawa ya kalimi ama dawa ya ndimi mbili, wengi tumezoea kuita kimeo. Kilimi ama ndimi mbili ni vinyama vinavyoota kooni mithili ya vidole ambavyo husababisha mtu kukohoa sana kila wakati. Sasa tiba ya kilimi ama ndimi mbili au kimeo, tafuta majani ya mbaazi kisha yasage ili upate unga wake mweusi. Baada ya hapo, saga pia na tangawizi. Tangawizi isage vile vile ilivyo. Ukisha saga tangawizi yako, changanya na ule unga mweusi wa majani ya mbaazi, viwe kitu kimoja, vichanganye. Alafu ukichanganya vizuri, utakuwa unalamba huo mchanganyiko. Lamba kila mara kwa muda wa siku 7 hadi siku 10. Hakika utapona. Wengine uchukua huo mchanganyiko, alafu uchukua na nyoya la kuku ama nyoya la bata, uchovya kwenye huo mchanganyiko, alafu wanasugua kwenye hicho kilimi asubuhi, mchana na jioni. Kilimi ndimi mbili ama kimeo upotea. Ni dawa nzuri mno. Kama umepata kwenda mahali unaambiwa njoo asubuhi, wanakusugua hivyo, njoo mchana, jioni, basi tiba yake ni hiyo. Wanakuwa wamefanya huo mchanganyiko. Na wewe unaweza ukafanya hapo nyumbani na ukatumia, ukampatia mtu akatumia akapona. Nikupe tiba nyingine, dawa ya kidonda sugu. Kidonda cha muda mrefu dawa yake ni nini? Ama cha muda mfupi dawa yake ni nini? Tafuta kwato za mnyama aitwaye punda, kwato za punda. Ukipata kwato za punda, ziunguze hizo kwato za punda, kisha zisage upate unga wake. Baada ya hapo, chukua kinyesi cha punda na chenyewe pia kisage kiweze kuwa laini. Kinyesi cha punda, kumbuka, usikiunguze, vile vile kilivyo kikavu, we kisage tu, kimung'unywe, kilainike. Baada ya hapo, changanya na unga wa kwato ambao ulishaunguza kwato ukasaga. Changanya sasa unga wa kwato hizo na kinyesi cha punda. Halafu changanya na unga wa habati soda. Hapo dawa inakuwa imekamilika.
Matumizi yake, safisha kwanza vizuri kidonda chako. Ukisha safisha vizuri, utaweka hiyo dawa yako kutwa mara mbili kwa muda wa siku 10 hadi 14. Kidonda kitapona haraka kabisa. Huo mchanganyiko ukiweka hivyo safi, kidonda kitapona. Nikupe dawa ya vidonda vya tumbo. Unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, chukua zile ndizi za kupika. Naam, ndizi za kupika za kutosha. Ukipata zile ndizi zile ambazo tunatumia kupika, ziunguze kwenye moto vile vile na maganda yake, ziunguze mpaka ziungue kabisa, ziwe nyeusi kama mkaa. Baada ya hapo, saga upate unga wake mweusi, kisha changanya na asali, alafu huo mchanganyiko uwe unalamba mara kwa mara. Ramba huo mchanganyiko kwa muda wa siku 14 hadi 20, utakuwa umepona changamoto ya vidonda vya tumbo. Ndizi usimenye, vile vile zilivyo, koka moto wako vizuri, ziunguze mpaka ziwe mkaa, yani ziwe nyeusi kabisa. Alafu zikisha kuwa mkaa, saga upate unga wake. Unga wake huo changanya humo na asali upate rojorojo lile. Tumia hiyo kuramba mara kwa mara, utakwenda kupona changamoto ambayo inakusumbua. Lakini dawa nyingine hapa chakula cha ubongo nikupe ni dawa nyepesi ya bawasiri. Tafuta jumba la konokono, liunguze. Baada ya hapo lisage upate unga wake. Baada ya hapo huo unga wa jumba la konokono utachanganya na mafuta ya mnyonyo, kisha utakuwa unajipaka kwenye bawasiri yako kutwa mara tatu mpaka pale ambapo utapona. Tumia hii dawa, utakuja hapa kunishukuru baadaye. Tafuta jumba la konokono, liunguze. Baada ya hapo saga upate unga wake. Tafuta na mafuta ya mnyonyo, changanya vizuri, alafu uwe unajipaka kwenye bawasiri yako kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, mpaka pale ambako utaona kwamba mambo yamekaa uzuri. Tumia hiyo, ni tiba nzuri sana. Bila shaka umeambua ambua mawili matatu ama kiduchu chakula cha ubongo. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.